Nasimama mbele yenu kumshukuru Mungu kwa mambo mengi anayonitendea katika maisha yangu. Kwanza namshukuru Mungu, tarehe 30 mwezi wa 4 2023, siku ya kutolewa kwenye agano la wazazi kurudishwa kwenye agano la Joshua, tulikunywa damu ya Yesu. Nilikuwa nimesumbuliwa na UTI muda mrefu, nimetumia dawa za hospitalini, dawa za mitishamba, lakini hamna kitu. Tuliponyesha ile damu, Mungu alinionekania. Toka siku hiyo mpaka nilimwambia dada yangu nimepona na sasa ni mzima, sisikii tena dalili yoyote ya UTI. Sifa na shukrani nampa Mungu.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Ushuhuda mwingine, namshukuru Mungu, toka nimeanza kuja hapa siku ya Jumanne, namuona Mungu katika biashara yangu. Nilikuwa nimeshuka kiwango kikubwa sana katika biashara yangu, mauzo yalikuwa chini, na sasa toka nije Jumanne mauzo yamekuwa juu sana. Pia namshukuru Mungu, wana wateja walikuwa wananisumbua sana, wananenea biashara yangu maneno mabaya sana, wanasema biashara yangu haitoki, biashara yangu haina wateja. Akahamisha wateja wangu, akawa anahamisha wafanyakazi wake wasije dukani kwangu, lakini sasa wanakuja wenyewe. Kama jana amekuja saa 2 ananiomba yani bidhaa zote zichukuliwe kwangu, hamna tena kwenda maduka mengine, na wasichana wake wa kazi amewaambia waje dukani kwangu, hamna kwenda mahali pengine, na wenyewe wanakuja kwa aibu. Yaani namshangaa Mungu alivyo mkubwa. Anadharau biashara yangu, anasema mimi nauza bidhaa ghali, lakini sasa wanakuja wenyewe tena kwa aibu kubwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Ushuhuda wangu ndio huo.
Asante. Mpe ule baba.